Dr. Haji Mwita Haji amepata kura 20. Ndugu Rajabu Ali Jaku amepata kura 40. Dr. Mahadhi Juma Maalim amepata kura 415. Na ndugu Jafari Sanya Jusa amepata kura 447.
Kuwa ataleta maendeleo katika jimbo letu la Paje. Ndiye kiongozi ambaye kuwa tunayemhitaji atulete maendeleo katika jimbo letu la Paje. Hatutaki kiongozi ambaye kuwa hawezi kutuletea maendeleo katika jimbo. Naam.
Tunataka kiongozi atakaye tutekeleza majukumu yetu, kutetea haki za wanyonge.
Hawakujipanga vizuri kutokana na hali ya watu sio wengi, lakini muda umechukua mkubwa. Kwa hivyo naomba matokeo mazuri ya viongozi wetu ambao wanaweza katusaidia kwenye majimbo yetu, tutakao wachagua wawe wajumbe ambao wanafaa kwenye majimbo yetu.
Tunatarajia kuja kupata matokeo mazuri kwa baadhi ya viongozi. Tumemchagua tumpendaye na kila mmoja
Na hasa kwa jimbo letu hili, jimbo la Paje, kwani kama tunavyojua mara nyingi linakuwa linazungumzwa vibaya. Kwa hivyo naomba sana wapiga kura, wagombea, yule ambaye kapendekezwa kwamba ndio atapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu, basi sote tuungamane katika kitu kimoja, kuwa naye pamoja, kumfanyia kazi kwa kila mtu na lile kundi lake alilete, tuliunge pamoja ili tukishughulikie chama chetu cha Mapinduzi. Kinyume na hivyo, itakuwa Chama cha Mapinduzi hatukutendea haki, na hayo si mageni kwetu. Wengine tumeyazoea sababu wakongwe, lakini kwa wale wapya tusipoondoka hapa na jazba.
Kweli kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zoezi hili leo tumelianza asubuhi na tumemaliza saizi kwa salama na amani, na kulikuwa na utulivu wa hali ya juu. Tunavishukuru vyombo vya ulinzi na usalama, kwa kweli amani, utulivu ulikuweko katika uchaguzi wetu. Lakini vile vile nishukuru chama changu, niliomba nafasi hii na jina langu kulirejesha nikiwa mmoja katika gombea, na leo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa nimeshinda, nimekuwa mshindi wa mwanzo. Na naahidi nitaendelea kuwa mzalendo na mwadilifu katika chama changu, na nitaendelea kuwa mtumishi wa wananchi wa jimbo la Paje. Na nataka niwahakikishie hawajafanya makosa, waendelee kuniamini na mimi niko tayari kuwatumikia na nitaendelea kuwatumikia na nitaendelea kuwa mtumishi wao. Asante sana.
Kuna mambo mengi nitayafanya katika wadi yangu kuliko yale mambo yaliyopita. Kipindi kilichopita nashukuru sana, nilisimamia miradi mingi katika wadi yangu, tulifanikisha hilo, lakini pia nilikuwa kuna mambo hayajakamilika, lakini ndani ya kipindi hichi cha miaka 5 Mungu akinijalia, vikao vinavyoendelea kama vitanipendekeza, basi watu wategemee faida kubwa kupitia kwangu, hususan lengo langu la kutanua wigo katika seksheni hizi za kiutalii pamoja na mengine. Wananchi wangu wa wadi hii wategemee faraja kubwa sana ikiwa jina langu litapata kurudi kwa hususan kwa kupitia Diwani Ibrahim.